Baby Merry, hongereni.
Yes, asante, tunashukuru.
Umeonaje mechi?
Mechi nzuri, ushindi mkubwa japo ameturudishia kwa ghafla, kwa hiyo imetuumiza kidogo, imetutoa mchezoni.
Mlikuwa na wasiwasi kidogo kwenye kile kilichokuwa kinatokea kipindi cha kwanza?
Wasiwasi lazima uwepo unaposhinda magoli mawili afu unarudishiwa goli mbili kwa ndani ya dakika takriban 5 zinafika 5 hazijaisha. Kwa hiyo unapata wasiwasi kidogo, lakini yote kwa yote timu ilirudi ikajipanga, ikaanza kumiliki mpira na ikafanya vizuri.
Simba ni kama imeanza mtindo wake ule ule wa msimu uliopita.
Hapana.
Wanafunga lakini nyuma pia pako wazi.
Hapana, nyuma pako wazi, wewe mwenyewe unajua. Kennedy Juma sio mtu anapata nafasi kwa muda mrefu. Kwa hiyo alikuwa Che Malone naye ni mgeni kwenye kikosi na ndo mechi ya kwanza ya ligi kuu, na ukizingatia Inonga kaumia, mzoefu kwenye ile nafasi ya beki za nyuma. Kwa hiyo hakuna kilichoharibika, ni mistake ndogo ndogo zilifanyika akarudisha goli. Lakini timu bora imeonyesha kwamba sisi ni bora zaidi ya nyinyi, hicho hakibadilishi. Yeah.
Kwa nataka kutuambia pengo la Inonga linaendelea kwa
Pengo la Inonga linaonekana tena, sio dogo, ni kubwa.
hatari.
Ni kubwa mno.
Maanake mpaka mtakapoendelea kumkosa maanake itakuwa kidogo mnapata
Hapana, hii mechi ya kwanza, lazima mechi ya pili warudi wajipange vizuri, waangalie mistake ilifanyika upande gani katika nafasi za nyuma, na mimi hata walikuwepo nao wana uwezo wa kufanya kitu. Lazima waangalie hii ligi imeanza, alafu ligi ya moto. Ligi ya leo ni ya goli tumeshinda ngapi? 4.
4-2.
4-2, sio magoli machache. Ni mechi ambayo imechezwa dakika 90 lakini ina magoli 6. Kwa hiyo ni magoli mengi sana. Kwa hiyo lazima nao warudi nyuma watafakari, hii nafasi ya nyuma lazima tuitendee kazi. Kuna pengo fulani linaonekana. Kwa nini Inonga? Lazima na sisi tuangalie tuna uwezo gani wa kukava ile nafasi. Yeah.
Ishara ya kwamba kile mnachokitaka kwenye msimu mnaanza kukiona.
Tunakiona mambo ni mazuri, magoli yanaonekana, nafasi zinatengenezwa na zinapatikana. Japo Mtibwa walikuja kwa moto zaidi wakitaka kama kutukamia kwa sababu wako nyumbani. Unajua advantage kubwa tulikuwa nao sisi wageni, lakini wenyewe wenyeji walikuwa wanatengeneza kwamba waonekane wenyewe ni bora zaidi, lakini haibadilishi kwamba Simba ni bora zaidi ya Mtibwa.
Mateo Anthony Mike alikuwa anamuonea Chef on Malone.
Hajamuonea, ila tu alikuwa anajaribu kuonyesha kwamba sijazeeka. Unajua Mateo Anthony wa muda mrefu.
Kitambo.
Kitambo sana, lakini alikuwa anamuonyesha Che Malone Fondoh. Beki kitasa.
Ukuta Yeriko.
Yeah, zaidi ya Eriko ule.
Mpaka watu wakaanza kuwa na wasiwasi. Sio kama ukuta Yeriko tayari ushaanza kutetea nyuma.
Hujatia nyufa bwana, hivi vitu vya kawaida. Unajua unapokuwa na timu bora lazima kidogo wakutingisha kidogo uone kwamba mimi ni bora lakini wamenitingisha, narudije kwenye ubora wangu. Ndio maana unaona kwamba zikarudi tena mbili. Yaani sio moja, mbili. Kwa hiyo ni 4-2.
Hamna wasiwasi.
Tuna wasiwasi, Mungu ni mwema, tunarudi Dar es Salaam, mwendelezo unaenda.
Mnarudi Dar es Salaam safari njema.
Tunakutana na Dodoma Jiji. Dodoma Jiji ataloa. Yaani lazima aloe kwa sababu timu iko vizuri.
Ah bana wewe. Kwa nini unasema Dodoma Jiji ataloa?
Japo kuna mistake chache zilipatikana katika nafasi za mabeki leo pale nyuma, ila kipindi cha pili wameweza kuzikava na kuzitengeneza vizuri, nafasi tukapata tukashinda magoli. Kwa hiyo Dodoma Jiji hatutofanya mistake ile, haitojirudia tena.
Kwani unaamini haitojirudia? Ni kwamba walinzi waliopo watakwenda kufanya kile ambacho tofauti na hiko kufanya msimu mechi
Yeah, lazima wakakifanya kwa sababu hii ni mechi ya kwanza ya ufunguzi wa duru la dirisha la ligi kuu NBC Tanzania Bara.
kula ligi.
Kwa hiyo naamini mechi inayofuata kuna kitu fulani lazima wakabadilike kidogo. Hii ni mechi ya kwanza. Alafu mechi ya kwanza tuko away. Unapokuwa away kuna vitu fulani lazima umwachie mwenyeji kwanza avifanye, alafu ndio uje uvimalizie. Kwa hiyo mechi ya pili tuko nyumbani. Nyumbani sisi ndio wenyeji. Kwa hiyo lazima kila kitu kitakuwa sawa.
Kuna mtu anaitwa Fabrice Luamba Ngoma.
Luamba Ngoma, mwamba yule, namba 6 ile iliyotoweka ya poti. Lazima waikumbuke. Kila wakifikiria kwamba kwanza muda huu anamkumbuka Feitoto. Unajua jana ilitokea Azam alishinda, afu Feitoto alipata hat-trick. Lakini kuna watu walikuwa wanazungumzia sana kwa nini Kitayosa anakuwa hivi anafanya hivi. Kumbe ni maumivu ya Faisal Salum Abdallah.
Usiniambie.
Feitoto. Sasa ile namba 6 yao walikuwa wanaitegemea mbadala wa Feitoto upo katika wanyama Msimbazi. Unyama ni mwingi mpaka unamwagikia.
Usiniambie.
Anaitwa Fabrice Luamba Ngoma.
Maana anazuia, anashambulia na
Na anafunga. Yaani yeye kwenye kufunga ni mimi ndo amenikosha zaidi. Ile namba 6 ya moto.
hatari.
Usiwaambie watu. Ile namba 6 ya moto.
Wasisikie vizuri.
Lazima wajue kwamba ile namba 6 inawauma, na ukizingatia namba 6 zilikuwa mbili tu. Ilivyotoka Faisal imebaki ya Ngoma peke yake. Hakuna nyingine hapa Tanzania na haitotokea.
Hamna nyingine.
Yaani iko Simba na Azam.
Haitotokea. Basi. Wao watahangaika hangaika.
Basi hakuna kwingine.
Lakini si yupo yule walompa namba 6 Skodo Makudubela.
Lazima nani? Ameumia mechi ngapi ile? Si hatujacheza naye yule Makudubela.
Yes, ameumia mechi, lakini sasa hivi wanasema yuko sawa.
Ameumia mechi ya Azam. Mimi sijaona. Mimi Makudubela sijawahi kumuona.
Wao wenyewe wanasema wako sawa, yuko sawa.
Hizo kiki tunajua mtu anavyoenda kufanya nafasi ya ushambuliaji mbele afu nampa namba 6 ni uongo. Namba 6 mpe yule kiungo mwenyewe namba 6 anayemiliki afu mbele anafanya ziada kama Fabrice Luamba Ngoma.
Hatari hiyo.
Yeah, ni moto.
Bana, shukrani sana.
Thank you.